Mwandikishwa mwino? Sikanchinyendeka mnaniuza mbunge, sino una miaka 70, tawandikishwa, yawe wahewa pesa, sino taupata. Lakini safari hino inaendazi. Kwa hivyo, ukweli ni kwamba kuna msemo ambao nkala siutaki wa kuolaga mgala alafu ndio umube haki, undamubani wakati ukamolaga. Eyu Ruto nahewe hakiye wakati kadzangwefwa. Wakati we atu anaandikishwa, atu aweze kupata pesa. Kama mwezi uriotsapa wakala na debate kulu sana ya budget. Nasagala Tsimba, nchisagala Vuga, nchisagala vara Kwale, bwana sino budget unavoya uchivya bungeni wikahale tawitaki. Mana gendalumiza mwananchi. Ingago mbusi gago arambo wawaikubisha. Na njina ni asomi kabisa, namba tafadhali mbunge wa Matuga uchivya bungeni hakikisha bajeti taitsapa. Lakini sasa kama ira bajeti taitsapire, zino pesa ambazo ni muhewe, che zindala kuli? Simachi kunelewa nani hiyo? Kwa sababu hizi pesa ambazo ni muhewe, mpesa ziratu ambao zindala kuli? Kwenye ushuru. Na kwa bahati mbaya, uwe kuna kazi. Kwa hivyo pia kukatirwa pesa, nekatirwa ni ani? Ni mimi. Nakatwa mimi, wewe uwe. Lakini uwe ambaye ni nkatwe, wewe unamba, "Sitaki zikatwe." Na wemba visi wangu unakatirwa. Kwa hivyo wakati wanjina sisi viongozi, uchiona unalavya maoni ambago mwimwi tamgataki, mmanye kwamba pia nasi unkalavu ukajaribu ukaona mbere gara manufaa. Otherwise, kama budget iriyosomwa, mimi kama mbunge wa Matuga, nalunga ushauri watu wa Matuga, kama huipinge, na njina na wachipinga, ingekala takuna budget, na ingekala gano tagahendeka. Inyo ndio kweli, kwa sababu serikali ni ushuru. Ushuru ni akati hara ambao ana pesa, asaidiwa hara ambao tana kama dzavyo mwimwi. Wiki iriyotsapa, atwahenda mkutano na mawaziri vano. Wana chitu ambacho pia kachina mjadala mrefu ya atu kukatwa ili kudzengerwe nyumba, housing levy. Anji pia ambao tana nyumba, namba mino sina nyumba na sina haja na nyumba. Kwa hivyo inyo kala twakatirwe sitaki, abo undakatirwa na we kuna payslip. Nagomba na azee vano kwa sababu una naye, una dzukulweo. Last week, wiki iriyotsapa wakala vara, atu anaanza kudzenga nyumba 1,000 vara Survey Camp. Kwanzira mwezi wedzao, unaanza na nyumba 200, alafu udzenge nyumba 800. Atakaodzenga vara, ambao andava vibarua, ni anaehu na adzukulwehu, sio sisi urio vano ndani. Lakini takala vyeze habari kwamba nafasi zindapatikana. Na mimi kama mbunge, ndahakikisha kwamba ara ambao andenda kazi vara ni atu wa kuli, ni atu wa vava hiva. Lakini pesa zila kuli, sisi ambao una mshahara ambao wakatirwa. Na ndio maana mino na support kwa sababu namanya vano inda usaidia sisi anyonge ambao unahitaji nafasi kama za hizi. Kwa hivyo, ngetaka wakati wa njina atu akaleni na subra, na wakati wa njina viongozi ehu wavenira nafasi kwamba chilola chiona vano ndio sawa, na si watu endezi, waungeni mkono. Na uchivyani mbere kwa sababu ya mipango ambayo rais wehu anayo, na kuvoyani atu amuungeni mkono, hasa za sisi ambao tayari ukanza kuona manufaa ambago ganatukia. Vano vandandikwa atu ambao ana miaka 70, vandandikwa atu ambao mayatima, vandandikwa atu ambao viwete, ara ambao tadziweza, na pesa hizi zindala kwa serikali, lakini zinatuluka kwa utuwani, kwa ushuru ambao sisi anjina ndo ambao unalava. Dzambo ra viri ambalo ngetaka nkwelezeni, ni dzambo ra elimu. Ward admin vano akamba nauya nimsamehe kwa sababu anaenda vetting vano. Mimi pia na pesa kidogo ambazo chajaliwa labda wiki edzayo zindatuluka za basari za ana chaendezi asagale maskuli. Mimi kama mbunge wa Matuga naamba sindaruhusu mwana cha yeye saendezi asagale kaya. Lakini pia ngekuvoyani avyazi nasi pia nasi wendezi usaidieni. Pesa zirizovo tazitosha. Uchivaha 7,000, enza za njina mbiri tahu mwana chaendezi abaki skuli. Uchivaha tahu, enza ya njina mwenga mbiri mwana chaendezi abaki skuli. Kwa sababu kunakobiywa, ichi kama sisi taundasoma, aya wehu andasoma, undaendelea kulaumu, lakini ukweli makosa gandakala ngeo.
Haramba na chambua na vya university. Wiki iriyotsapa Waziri Machogu wakala bunge, mimi chikala mwenga wao, na uchikubaliana kwamba kwa sababu ura mpango wa kuewa zira basari to bado kala tayari, mwanache yeyese ambaye ni aviye university kesho kutwa na kana fee, aviye na yakala registered na andaanza kusoma bila kulavya chochose. Ngwani nimsimpigire makofi Rais Ruto na waziri? Kwa sababu ngakala kaya wiki nzima nkama avize habari ya tutani. Mheshimiwa, nikazitaidi taidi nauli nayo, lakini za kwanzira sina na ira HELB takuna. Ntaka nkuve ninyi ujumbe sisi ambao vano. Na nimepatia ujumbe wa makarani pia, ile mikutano atafanya. Ikiwa una mzazi, una mtoto, we ni mzazi, ni mjukuu wako, ni mtoto wa dadako, ni mtoto wa ndugu yako, lakini anaenda college, anaenda university katika ule mpango wa serikali, kitu ambacho ulimtafutie, njoo kwa mheshimiwa uombe fare, ni 1,000 ya SGR, kama yuenda Nairobi nitakupa, lakini kama ni fee, wacha aende, hatafukuzwa. Na akifukuzwa, sisi viongozi tupo, tulikubaliana, tutajua kwa nini amefukuzwa. Lakini ahadi tulionayo ni kwamba watoto wote ambao wanaenda colleges na university na hawana, waende, watakuwa registered na wataanza kusoma wakati serikali ikitafuta pesa za kupeleka ma universities. Tumeelewana hapo? Jengine, nimeshikilia checks hapa. Kuna pesa ambazo huwa ni za Presidential Award, za bursary. Nazungumzia swala la elimu, watu wengi pia hawafahamu, ambazo pia nazo kwa muda zilikuwa hazitoki, lakini katika hii serikali yetu pia nazo zimetoka. Checks zake ziko tayari, leo ndio tunazisambaza. Hawa ni wale watoto ambao ni mayatima. Serikali inagharamia mtoto ambaye ni yatima na hana uwezo. Kwa sababu wakati wa njina hii watu nkutatizana kidogo, Mheshimiwa Singapore. Kuna wajane, mkweli hana bwana. Lakini wo chikama kuna bwana, lakini wakurichira madzumba 20 rikoni. Nkwamba pia na wo ngaye, sunda kunalaviza Mlungu. Huo ndio ukweli. Kuna mayatima, ni kweli hana baba, hana mama, lakini Mwenyezi Mungu ndiye amanyaye, dzabasa mbika banka afanangwa nakala mayatima, pia na wahewe basari kweli? Haifai, huo ndio ukweli. Kwa hivyo tukisema yatima, tunazungumza yatima ambaye ana mahitaji, hana uwezo. Ikiwa ni widow, pia naye ni yule ambaye hana uwezo, na wako na ni wengi.